Kwenye masomo yangu Mungu amenisimamishia mtu mrefu ananisomesha yani. Pia namshukuru Mungu.
Hebu ngoja kwanza. Mungu amemuinulia wale watu ambao kila siku tunawatamka kwenye Isaya 43. Hebu Yesu apewe utukufu. Hebu mshangilie tena Yesu. Hebu mshangilie tena Yesu.
Pia namshukuru Mungu sijawahi kufeli. Huwa nafaulu tu, matokeo pia yametoka juzi japo hawajaweka GPA lakini nafaulu faulu mzuri.
Wow. Mpe Yesu makofi kwa sababu ya mpenyo wa kitaaluma. Mshangilie tena Yesu. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu aliyenirudisha kazini. Ilikuwa mwaka jana mwezi wa 3. Lakini mimi nilikuwa naita ni mwaka wa kuzidishwa kiungu. Basi ilikuwa ni siku tulikuwa tumeanza maombi ya siku 21. Siku ya Jumatano mtumishi akiwa naomba akasema kila aliyezuilika kazini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo siku nikawa nimeitwa kazini kwa siku ya tulikuwa kwenye siku ya 12 ya mfungo, siku ya Ijumaa jioni baada ya kutoka ibadani nikaona message ya bosi wangu akaniambia rudi kazini. Ninamshukuru Mungu sana.
Hebu Yesu apewe makofi tafadhali, mshangilie Yesu aliyetenda. Hebu mshangilie tena Yesu atendaye. Wow. Na wewe urudi kazini katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu kupitia madhabahu hii nimefaulu kidato cha 4.
Wow. Hebu Yesu apewe tena makofi. Aha.
Kingine napenda tena kumshukuru Mungu kupitia madhabahu hii ameniinulia watu warefu.
Hebu Yesu akupe makofi tena. Hebu mpe tena Yesu makofi. Sasa ni vizuri mkaelewa hii lugha, haimaanishi kwamba watu wafupi hapa Mungu hawahitaji. Yaani watu warefu maana yake ni watu wa kukuvusha mahali, ni watu wa kutoa kwa ajili yako. Thank you. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru Mungu, mara ya mwisho nilimshuhudia Mungu hapa nimefaulu mtihani wa form 6. Nimefaulu kwa ufaulu mzuri na chuo nikapata, lakini sikuwa na ada. Kuna msichana alikuwa anashuhudia hapa kwamba amepata mtu wa kumsomesha, nikamwambia Mungu, mimi sijui mtu anatoka wapi, lakini namshukuru Mungu amenipa mkopo 100%.
Wow. Hebu Yesu atendaye yote apewe makofi tena. Hebu Yesu ashangiliwe tena makofi ya juu. Haleluya.
Pili, namshukuru Mungu kwa neema ya elimu juu ya familia yangu, kwa wadogo zangu. Pia namshukuru Mungu kwa neema juu ya familia yangu, kwani baba yangu toka mwezi wa 3 mwaka jana hana kazi, lakini tunaishi, tunakula na kila kitu kinaenda vizuri.
Yesu apewe makofi tafadhali. Hema la wasomi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu aliyetupa, anayetuhudumia usiku na mchana. Pia namshukuru Mungu kwa sababu ya praising team. Kwa kweli praising team inanibariki mno mno.
Wow.
Yaani sana.
Yesu makofi.
Pia namshukuru Mungu kwa sababu ya wahudumu wanaotuhudumia hawachoki. Yaani Mungu anazidi kuwatia nguvu usiku na mchana.
Amen.
Kwa kweli Mungu awabariki mno mno mno.
Mpe Yesu makofi tena. Mshangilie tena Yesu. Ehe.
Ushuhuda wangu ninashuhudia kuhusu kongamano lile lililopita kule Shilo. Namshukuru Mungu niliweza kuhudhuria ile ibada kwenye ile kongamano usiku na mchana, nilikuwa siendi nyumbani. Nilikuwa na mtoto wangu aliyeka harage sikioni mwaka jana mwezi wa 11 tarehe 17. Mpaka nikampeleka akachomwa sindano za usingizi, ule mtoto hakulala kwa ajili ya kutolewa lile harage. Lile harage likagoma, akaingizwa theater, akatolewa lile harage, lile harage likakataa. Ilifika mahali nikamwambia Mungu, wewe ndio uliyenipa huu mtoto na wewe ndio unajua njia ya kutoa ile harage. Lile nilipokuwa kwenye kongamano siku zote 7 sikuenda nyumbani. Nikaja nikapigiwa simu Jumamosi na kaka yake akaniambia, mama, lile harage la mtoto limeonekana. Nikawaambia msiliguse, hebu liacheni. Jumapili kumekucha asubuhi ndio siku ya mwisho wa kongamano, ananipigia anambia, mama, lile harage limetoka. Nikamwambia
Aha.
Nikamwambia ile harage msilitupe, liwekeni mpaka nije nilishuhudie na mimi nilihakikishe. Je, ni kweli hicho kitu ndio kinamtesa mtoto wangu kwa muda mrefu? Mtumishi, nilifika nilikuta harage ni zima, yani hata halijamenyeka ganda, halijaharibika. Sifa na utukufu namrudishia Mungu.
Hebu Yesu sasa apewe haki yake. Hebu tumshangilie daktari wa madaktari. Yesu atendaye ashangiliwe tena. Haleluya.
Mshukuru Mungu sana. Nina mengi sana ya kushuhudia, lakini naomba tu kwa haya Mungu ataendelea kukamilisha na mengine. Amen.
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 Shangilie tena Yesu. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru Mungu kwanza, nina mengi ya kumshukuru. Ninakaribia kwanza kufikisha mwaka mmoja tangu nimekanyaga kwenye madhabahu hii.
Aha.
Namshukuru Mungu sana katika huduma nyingi au sehemu nyingi za ibada ambazo nimewahi kushiriki. Neema ambayo nimeipata kupitia huduma hii ni nyingi mno. Mungu atukuzwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nina shuhuda nyingi, lakini naomba kutokana na muda nitaeleza machache. Kwanza kabisa namshukuru Mungu, mwanzoni mwa mwaka huu tukiwa katika mfungo wa siku 21 kati ya Jumapili ambazo tulishiriki damu ya Yesu, nilikuwa nina shida moja ambayo ni inaitwa hemorrhoid.
Hemo?
Hemorrhoid.
Mhm.
Sikumbuki Kiswahili chake ni nini, lakini ni ugonjwa ambao ulikuwa unanisumbua kwa muda na sikuweza kumwambia mtu. Lakini siku moja tukiwa katikati ya ibada tunashiriki damu ya Yesu, nikamwambia Mungu, kupitia damu hii ninaielekeza iende katika ile sehemu ambayo inanisumbua na ikaushe na iondoe tatizo hilo nisilione tena.
Wow.
Namshukuru Mungu, baada ya muda ile hali ilipotea na sijawahi kuiona tena.
Wow. Hebu mshangilie Yesu anayetenda maajabu. Mshangilie tena Yesu, mshangilie tena Yesu aponyaye. Yesu aliye mponyaji atukuzwe tena. Hallelujah. Thank you.
Hallelujah. Nina ushuhuda wa pili, ni mrefu kidogo, lakini nitajaribu kufupisha kwa jinsi ambavyo Mungu ataniwezesha. Wiki kadhaa kabla ya mwezi wa pili, nilipata changamoto moja mimi na familia yangu. Tulikuwa tumechukua mkopo mahali kwa rafiki yetu mwanzoni mwa mwaka jana, lakini shughuli ninazofanya ama kazi ninazofanya zikawa zimenikwamisha kidogo, nikashindwa kulipa ule mkopo. Lakini kipindi ambacho nimechukua nilikuwa nimelipa kidogo, ikawa imebaki rejesho kidogo kama la milioni 7. Tukamuomba atusimamishie kwa muda mpaka hali yetu itakapokuwa tayari. Namshukuru Mungu alitukubalia akaweza kutusubirisha kwa muda wote huo. Lakini mwaka huu mwezi wa pili, tukiwa katikati ya maandalizi ya kwenye shughuli zetu za utalii, tukapata jaribu ambalo lilikuwa ni gumu na zito kidogo, lakini namshukuru Mungu aliweza kututendea maajabu kupitia mkono wake.
Amen.
Yule mtu alituletea demand note ya milioni 35. Alituletea demand note ya milioni 35 ya kukamata mali zetu na kila kitu. Ni hali ambayo ilitushtua kidogo na ilituumiza sana, kwa sababu ilikuwa ni mtu ambaye tulimuomba na tulimsihi sana na alitukubalia. Lakini katika mazingira ambayo tulishindwa kuelewa, ile hali ilikuja ikapotea, tukaletewa demand note ya shilingi milioni 35. Katikati ya hilo tatizo tulikuwa sisi na familia yangu tunajiandaa kupokea wageni wetu ambao walikuwa ni wageni wa muhimu sana. Wale wanaofanya ni shughuli za utalii watanielewa, ni ma travel agent, walikuwa wanakuja kwa ajili ya kukagua utendaji wetu wa kazi. Kwa hiyo lile jaribu likawa limenichanganya, limeniumiza sana, nikawa katika wakati mgumu. Sasa katika mahangaiko ya kufikiri namna ya kukabiliana na hili tatizo, kwenda kumwomba yule ambaye tumetukopesha hela, kumwomba namna gani anaweza kutusaidia, akawa ametukamatia magari yetu ya kazi na kutuweka katika mahali ambapo ilikuwa ni pagumu zaidi. Kwa kweli tulichanganyikiwa. Ukiangalia hali ya kiuchumi ilivyo na mazingira yalivyo, ilikuwa ni ngumu kidogo, ni changamoto ambayo ilitusumbua sana. Tuliendelea kumwomba Mungu, tulishirikisha watumishi wa Mungu watuombee namna gani tunaweza kuvuka hapo. Muda unaenda, tunahitaji kujiandaa kupokea watu wetu wa muhimu. Lakini tunamshukuru Mungu, katika kuhangaika kutafuta namna ya kupata suluhu, tulipata moyo wa kulipa ile fedha. Kwa kweli sijui tulipataje hiyo fedha, lakini ni Mungu tu aliweza kutuinulia watu kutoka maeneo mbalimbali, tukaweza kufanikiwa kulipa ile hela kwa muujiza.
Yesu apewe utukufu wake, Yesu apewe utukufu wake. Mshangilie tena Yesu avushaye watu. Hallelujah.
Kwa hiyo Mimi namshukuru sana Mungu. Sijui nilivukaje, lakini sifa na utukufu ni kwa Mungu. Na yeah, tulifanikiwa tukafanya kazi yetu ile vizuri.
Wow.
Sasa kati ya fedha ambazo tulikuwa tumetumia kulipa ile deni ni fedha nyingine zilikuwa za wageni. Kwa hiyo wakati mwingine tunafika siku wageni wanahitaji kulipiwa, hatuna, niko nao porini, mke wangu anahangaika huku mjini, anatembea kutafuta namna ya kupata hela za kulipia, lakini tunamshukuru Mungu alituwezesha na tukafanikisha kila kitu kikaenda salama.
Wow.
Na baada ya ile kazi tunamshukuru Mungu tumepata kazi nyingi sana.
Mshangilie Yesu tena. Alright, naomba ngoja kabla hujaondoka nimuulize swali ili tuweze kutengeneza network. Unajihusisha na nini? Kwa sababu si ajabu hapo kuna mtu na yuko kwenye industry ya utalii, atakapojua unajihusisha na nini, yaweza ikawa yani uko kwenye kusafirisha, yaweza ikawa kuna wageni wako mahali, au unajihusisha na kufanya kitu gani?
Bwana Yesu asifiwe. Nina kampuni yangu mwenyewe ya utalii.
Ya utalii.
Yes.
Aha. Nimesema hivyo kwa sababu kanisani ndio mahali sahihi pa kupata watu sahihi, eh? Yeah, kwa hiyo unasafirisha wageni.
Tunasafirisha wageni na Watanzania pia.
Thank you. Na Watanzania pia akitaka kusafiri.
Yes, yes. Hatuchagui yeyote anayekuja tunamsafirisha.
Wow, sio bure mtu wa Yesu.
Amen.
Hebu mpe Yesu makofi ya nguvu. Hebu mshangilie tena Yesu. Hebu mshangilie tena Yesu avushaye. Thank you. Yeah. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa namna ya pekee namshukuru Mungu sana kupitia hii madhabahu kwa sababu amenitendea mambo makubwa sana.
Amen.
Kuna kakaangu anaitwa Peter, alikamatwa akaambiwa alikuwa na kesi ya uhujumu uchumi, alichelewesha mradi wa serikali, akaambiwa kesi yake haina dhamana, lakini nikamwomba Mungu, nikawa nimekuja na picha yake hapa, mtumishi akaiombea kwenye ile prayer line. Ndani ya ile wiki alipewa dhamana.
Wow. Yesu atendaye maajabu apewe makofi tena. Hebu mshangilie aliyesababisha huo muujiza. Hebu apewe utukufu wake. Thank you. Wow.
Jambo la pili, namshukuru Mungu sana. Siku ile ya tarehe 1 mwezi wa kwanza tulikuja mahali hapa, mtumishi akawa amesema kwamba kama kuna yeyote ambaye anataka kuchangia generator, nikawa nimetoka na binti yangu. Namshukuru Mungu sana, tulivyoanza ule mfungo wa siku 21, ndani ya siku ya 3 nilipata fedha ambayo sikutarajia.
Wow.
Nikamshukuru sana Mungu, nikapaulia nyumba yangu na sasa hivi ina bati.
Hey, Yesu apewe makofi yake tafadhali. Shangilie tena Yesu. Wow. Yesu ni Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema kubwa iliyozidi katika maisha yetu. Mungu ametusaidia ndani ya mwezi huu wa tatu. Mungu ametusaidia, ametuwezesha kupitia maombi, tumepata RAV4 Kilitime.
Hey. We mdada, unaiendesha kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo iko rohoni au imesha materialize?
Iko hapo nje.
Umekuja nayo?
Amen.
Hebu mpe Yesu makofi ya nguvu. Hebu mshangilie tena Yesu. Unaitumia wewe na nani?
Na mume wangu na familia kwa ujumla.
Na unampenda kabisa mume wako?
Sana.
Kweli? Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kipekee namshukuru Mungu sana kupitia hii madhabahu. Kwa kweli nimemwona Mungu kupitia hii madhabahu.
Amen.
Kwa kweli mtumishi, tangia mwaka jana mwezi wa 6 nimesikia kutoka ujumbe kutoka Radio Shalom. Nikaenda siku ya Alhamisi. Kwa kweli nilifunguliwa sana pale kupitia mtumishi Onesmo. Nikaja sasa nikajiunganisha kabisa na hii madhabahu. Mimi ni RC, lakini kwa kweli ninamtukuza Mungu kwenye hii madhabahu sana.
RC ni
Katoliki. Kwa kweli kupitia hii madhabahu kwa kweli mimi nimemwona Mungu na siwezi kusema lolote, lakini mimi kwangu hapa ni mbingu duniani.
Wow. Hey. Hebu nikuone. Hata njiani nikikuona njiani lazima nikuchukue. Kama uko na kill time.
Shukuru tena Mungu, yani kila ninapokanyaga hapa nazidi kufunguliwa.
Wow.
Yani kwa familia yangu yote Yani tunasema sifa, utukufu na heshima tumrudishie Bwana Yesu.
Amen.
Maana ni mambo mengi ametenda kupitia hii madhabahu, vingine sitaweza kusema ila Mungu mwenyewe anajua.
Wow.
Jumatano nimekuja hapa, shingo ilikuwa inaniuma sana sana sana, na dawa nimepewa, nimeenda hospitalini jana yake nikapewa madawa ya hatari, nikamwambia Roho Mtakatifu, naomba hizi dawa ninazozitumia hapa, nikifika tu wale malaika walioko mbingu duniani wakanihudumie, mimi siwezi kuteseka. Usiku silali, mchana nikigeuka tu hivi kidogo nasikia maumivu. Siku ya Jumatano nikamwambia Mungu, najiungamanisha na hii madhabahu kupitia mtumishi wako, ni aseme neno juu ya shingo langu. Kweli nimemwona Mungu kupitia madhabahu siku ya Jumatano. Kweli shingo sasa hivi sina shida yoyote.
Aya. Ngoja, ngoja.
Yaani Mungu ni mwema kwa kweli.
Waliokuwepo Jumatano, mnakumbuka nilisema kesi ya shingo? Mnakumbuka? Umepona hujapona?
Nimepona kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimepona kwa kweli, ushuhuda na shuhudia na shetani aibike.
Na ulikuwa umepewa madawa hatari.
Nimepewa madawa pale. Dadangu usiku naye anashiriki hapa akaniambia hivi, Mama Robi, kweli hiyo shingo umepona? Nikamwambia nimepona, mimi sihitaji kitu chochote.
Jesus. Hebu aliyemponyesha apewe makofi ya nguvu.
Kwa kweli.
Hebu tumshangilie Yesu. Wow. Kwa hiyo unaweza sasa ukaangalia kushoto, kulia.
Kushoto kulia nilikuwa nasema jamani ni nini?
Hebu tuonyeshe. Jamani. He, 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 he. Huyo, huyo. He, he. Ah! Thank you. Yesu amempa raha.
Shukuru Mungu. Yesu amenipa raha. Kingine dadangu mwaka jana amepata ajali mwezi wa 11. Nikaja na hitaji langu hapa, nikawa wenzangu wanatoa sadaka, mimi naweka tu pale sadaka yangu naisukumia kule na mahitaji yangu naweka pale. Kweli nimemwona dadangu amepona mguu kabisa, amekauka mguu.
Ah. Tush. Wow. Malizia.
Ila presha kidogo ndio inamsumbua. Nikamwambia Mungu kupitia ushuhuda nitakaoenda kutoa, hiyo presha na kisukari iishe kabisa.
Wow.
Kabisa, presha na kisukari iishe kwa dada yangu. Kwa kweli namshukuru Mungu kupitia madhabahu hii.
Wow.
Waimbaji wanafariji sana, wasimamizi wako vizuri kwa kweli.
Wow.
Nashukuru, sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Na mtumishi?
Na mtumishi siwezi kukuongea chochote.
Ah, okay.
Mtumishi, upate mke mwema atakayeweza.
Unasema?
Yaani nakuombea Mungu upate mke mwema kama wewe kwa jina la Yesu.
Unasema? Nani amekwambia sijaoa? Okay, barikiwa. You go there. Tusogee huku. Hawa wanaokuja sasa hivi hawana shida. Kuna mtu hawezi kusimama muda mrefu.
Amen.
Kwa hiyo anasubiri wa mwisho. Wewe. Anasubiri wa mwisho mwisho ndio atokee. Kwa hiyo it's okay.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Binafsi napenda kumshukuru Mungu sana kwa neema iliyozidi, amenifanyia nafasi mahali ambapo sikutegemea. Tangu mwaka jana tulikuwa tumefanya interview watu kabla 5,000 na kwenye shirika moja la serikali wanasaidia kutafuta internship. Kwa hiyo nilikuwa sina matumaini kwamba nitaweza kupita. Kwa hiyo ikawa imetokea kuna shirika TCDC wanahitaji watu 30. Kwa hiyo mimi kwa kweli nilikuwa nimejitoa, nikasema sidhani, ukiangalia GPA yangu yenyewe ni ndogo, yani watu wameenda pale na first class zao, yani nilijitoa kabisa. Lakini namshukuru Mungu kwa neema iliyozidi, amenifanyia nafasi. Wiki hii tumeitwa
Wow. Mpe Yesu makofi ya nguvu.
miongoni mwa hao watu 30 kati ya maelfu tuliofanya interview nimetokea. Namshukuru Mungu sana sana sana.
Yesu ape makofi.
Na tumepewa wito wa kwenda kuripoti kuanzia tarehe 1 kwenye hilo shirika Tanzania Cooperative Development Commission, kitu ambacho sikuwahi kuwaza. Namshukuru Mungu sana sana. Ndio ni internship, lakini namwamini Mungu ninaiendea kazi kwa neema iliyozidi. Amen.
Wow. Huyu dada hata nisikie leo ana private jet, sintashangaa kwa sababu huwa alikuwa anakesha siku za Jumanne na watu wa Jumanne. Baadaye ratiba zile ikaingilia masomo, akawa anashinda ile Jumanne, akachagua siku ya Jumapili, akaomba awe anakesha mwenyewe Jumapili baada ya kuona kwamba wiki nzima ratiba inambana. Kwa hiyo Jumapili huwa kanakuja peke yake, kanakesha hapo mpaka asubuhi kakiombea huduma. Aka. Na hawa ndio wanawake wanaotafutwa leo. Hawa. Hawa.
Yaani siku zote huwa zina watu wanakesha, lakini Jumapili huwa haina. Kanakeshaga kenyewe hapa. Sasa kwa nini asibarikiwe? Sifa kuu ya mwanamke ni kufanya nini? Nilisema lazima kila mwanamke mwenye akili ahakikishe anaomba kuliko mume wake. Yaani lazima mwanamke uhakikishe kwamba mume akufikii kiwango cha maombi. Ukishaona mwanamke anayelazimishwa kuomba, thank you. I think you know what is about to come. Karibu mpe Yesu makofi kwanza kwa sababu ya hii neema. Alright? Wasomi wanaongezeka.
Namshukuru Mungu sana kupitia madhabahu hii ya Mbingu Duniani, amefanya mambo mengi kwenye maisha yangu. Cha kwanza nilikuwa sina kazi. Mungu amenipa kazi nzuri ambayo sijatarajia kabisa katika maisha yangu kama nitaipata.
Wow, huyo ndiye Yesu.
Na pili, nilipokuwa sina kazi nilishindwa kuwalipia watoto wangu ada. Niliposhindwa kuwalipia nikawatoa kama miezi mitatu hivi hawakuwa wanaenda shuleni kwa sababu nadaiwa ada. Lakini nilikuwa nakuja hapa naomba, nafunga, mifungo nafunga, natoa sadaka niliyokuwa nayo. Cha kumshukuru Mungu kupitia madhabahu hii watoto wangu wamepata shule English medium. Na pili, mtoto mmoja ameondolewa ada, kwa hiyo nalipa ada ya mtoto mmoja.
Wow. Maana yake mmoja amepata ufadhili.
Mmoja amepata
Yesu ni wafidia, apewe makofi tafadhali. Hebu tumshangilie tena Yesu. Wow.
Na kingine, yani ninavyokanyaga kwenye madhabahu hii Mungu ananiinua siku hadi siku, maisha yangu yanakuwa yako juu kwa kweli. Namshukuru sana Mungu wa madhabahu hii, namshukuru na mtumishi. Mungu ambariki, amuongezee maisha mema.
Amen. Amen. Yesu anastahili tena makofi. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasikia kunyenyekea sana katika madhabahu hii kwa moyo unyenyekevu sana.
Amen.
Natoa ushuhuda wangu sawa sawa na Zaburi ya 35 mstari wa 18. Nitakushukuru katika kusanyiko kubwa.
Wow. Pesa makofi ya nguvu. Zaburi 35:18.
Mimi ushuhuda wangu ni kwamba nilikuwa natoka na damu kwenye pua kwa muda wa miaka 3. Nilikuwa nimesimama pale, kuna siku mtumishi wa Mungu akaniinua akaniambia una tatizo la kutoka na damu kwenye pua. Akaniambia kutokea ile siku ile damu ikakata kabisa, wasikutoka na damu.
Jesus. Hebu pesa makofi ya nguvu tafadhali. Yesu anayefunua na kutenda papo kwa papo, apewe makofi, apewe makofi. Yesu atendaye papo kwa papo apewe tena kelele za shangwe. Thank you.
Ushuhuda wangu wa pili ni kwamba kipindi cha miaka nyuma, wakati tuko kule Kaloleni, mtumishi alikuwa anahudumu kule, alikuja akanipa unabii akaniambia utabakia kama ulivyo.
Wow.
Nilikuwa kuna kwenye nafsi yangu kwamba nimekaa tokea 2013 nilikuwa siku graduate chuo. Kwa hiyo nikawa inanikreki sana, nikawa nimekonda na maisha yangu, nikiangalia wenzangu wote walio graduate wana maisha mazuri, lakini nikawa nateseka na msongo wa mawazo kwamba wenzangu wote ambao nilikuwa nimesoma nao wana maisha mazuri, wamefanikiwa, wengine ni maofisa kwa sehemu nyingine. Sasa mtumishi akaja akanipa neno la kinabii akaniambia hautabakia kama ulivyo. Nikasema ninapokea. Nikaendelea kumuomba Mungu, kumuomba Mungu, nikaandika barua kwenda kumclear kozi zangu. Nilikuwa nataka ni repeat course. Nilikuwa nasoma chuo kikuu cha Iringa Tumaini. Kwa hiyo kumbe nilikuwa sitakiwi ku repeat course, lakini adui aliingia kwenye system akaharibu system. Kumbe nilikuwa nataka kufanya supplementary, lakini kwenye system andiko na repeat course, kumbe sitakiwi ku repeat course. Nilipofika kule Senate ikasema umekaa miaka mingi, unatakiwa kukudisqualify. Akasema haiwezekani, sheria ni miaka 7 kwa sababu sheria ya TCU ndio hivyo. Senate ikakaa akasema haiwezekani. Mimi nikaenda kumuomba Mungu. Nikamwomba Mungu, nikamwomba Mungu, nikamwomba Mungu. Senate ikaja ikasema basi wewe ndio utakuwa ndio wa mwisho, wewe utafanya mitihani. Sijajiandaa wala nini. Nimeenda chuoni. Nikapewa mtihani kwa sababu ni miaka 7, shumu kama miaka 7, kozi 2 unatakiwa uchomoe. Nikaingia kwenye mtihani. Kwanza yule mwalimu akaniita ambaye amenishika kozi, akaniambia wewe sikiliza. Nenda kapitie hizi eneo, wewe jibu unachokijibu wewe, alafu mimi nitajua nitakachokifanya. Mwenyewe kati. Basi baada ya hapo nikaingia kwenye mtihani. Ingia kwenye mtihani, of course concept ninazo, nikafanya ile pepa ya kwanza nikamaliza, pepa ya pili nikaja nikafanya nikamaliza. Baada ya kumaliza ni masomo mawili. Nikakaa baada ya siku mbili tatu matokeo yakatoka, nikaenda kwenye system kuangalia vizuri.
Kwenye list.
Wow. Yesu anajua kushangaza watu. Ape makofi tafadhali.
Kwa hiyo kwenye yale majina ambao na graduate approved graduate ya mwaka 2019 2020 nikawemo miongoni mwao. Nikavaa joo. Kwa sifa na utukufu nampa Mungu. Asante Bwana Yesu, na Mungu atatenda vingi zaidi na atanyanyua zaidi ya hapa, nitakuwa zaidi ya
Wow. Jamani, Yesu ape makofi. Unajua yeye anafikiri anaongea na wanachuo wenzake, anasema yule teacher alinishika kozi. Jamani, Yesu anatenda. Unajua kuna vitu vya ajabu ajabu kama hivi. Hebu tumshangilie tena Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru sana Mungu wa madhabahu ya hapa, amenitendea sana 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 sana.
Amen.
Namshukuru sana.
Amen.
Mimi nilikuja hapa nikawa nasali hapa, nasali hapa, mume wangu alikunywa pombe kwa muda wa miaka 12. Nikawa nakuja hapa naomba, nafunga hivyo hivyo mtumishi anavyoelekeza, nafuata hivyo hivyo. Na namshukuru Mungu, mwaka jana mwezi wa 8 mume wangu aliacha pombe kabisa mpaka leo.
Jesus. Na ulikuwa unamwombea
Nilikuwa namuombea mimi, nilikuwa nikija hapa ni ukiniuliza naombea nini, tatizo langu lilikuwa ni hilo tu, maana nilikuwa sipendi hiyo hali.
hilo tu.
Na
Unajua mwanaume mwenye mwanamke mwombaji, hata kama huwa anaishi mtaroni, maisha yake ni nuru. Lakini ukishaona mwanamke ambaye kuomba ni mpaka wameapply vita buti, umekwenda na maji.
kingine namshukuru Mungu, sasa hivi mume wangu naye pia anakuja hapa, tunasali hapa pamoja.
Wewe leo amekuja
Leo kuna kazi imemzuia, lakini kila siku anakuja siku za ibada.
ana, hebu Yesu apewe makofi tafadhali. Kwa hiyo upendo, umoja upo.
Ndiyo kabisa upo. Namshukuru Mungu.
Miaka 10 na ngapi
12.
amevumilia na hatimaye
Nimevumilia nikimwomba Mungu, hatimaye Mungu amenijibu.
okay.
Na alipokuwa Mungu amenijibu, wakaanza kuongea waliokuwa wananifanyia, wanasema oh, sasa hivi mke wake anaenda kwa waganga, anashindwa kwa waganga.
Na ni sawa.
Mimi nikamwambia, nikasema mganga wangu ni Mungu.
Yaani ni sawa kwa sababu mnaita nilimbwate upako ndo wenyewe. It's okay. Umemshikilia kwa Yesu. Yesu ape makofi tafadhali. Thank you.
Wengine wakawa wanamfuata, anamwambia bro, sasa hivi umeacha pombe, umependeza. Ni nini shida? Akamwambia mke wangu anaenda kwa Onesmo na ananiombeaga, ndio maana nimeacha pombe.
Jesus. Yesu ape makofi tafadhali. Yesu ape makofi tafadhali. Kama unataka yule wa kwako aache, mshangilie Yesu.